Mimi ni Wamunyoro Express.
Kabisa.
Na mimi siogopi mtu yeyote.
Kabisa.
Siogopi Ruto na siogopi nini.
Subaru ijakuja, siku yenye itakuja.
Subaru ikuje isikuje, wewe kama unaogopa Subaru enda kwako, kae kwa nyumba yako na watoto wako kwa nyumba. So mimi nataka kusema hivi.
Ojijo.
Mambo ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua wamekupiga ya kutosha. Na saa hizi wanasema ati koti zetu hazina haki. Wao wanataka ikuwe haki saidi yao. Ikiwa saidi nyingine koti yetu haiko haki. Tunataka kuambia hivi, hao watu wana support William Samoei Ruto na broad based government.
We speaker bwana.
Tunataka kuambia hivi,
Security bwana. Achana na yeye.
Ruto 2027, ikifika 2027 Ruto anakuwa raia.
Kabisa.
Ikifika 2027 Ruto anakuwa raia.
Raia kesho, raia
Hapo! Natembea.
Na akikuwa raia tunaweka yeye ndani.
kesho, kesho.
Yes.
Tunaambia Gachagua hivi, kwa sababu Gachagua in the next government unaenda kukua na kiti kubwa sana kwa hiyo serikali inakuja.
Na kwa president. Kabisa, serikali anatembea.
Unaenda wewe support hiyo broad based government yako, ukuleta agenda za hiyo broad based government yako hapa.
Ajenda nini?
Wewe kama wewe mwenyewe ujielewi hata ujielewi ujue uko wapi. So mimi nataka kuambia hivi Gachagua. Gachagua wewe wamekupiga ya kutosha. Mara uko na koti kubwa. Wale wako na koti ndogo wako wapi? Mudavadi hana koti kubwa.
Wachana mtafiti bwana.
Mudavadi mwenyewe ananona usiku na mchana. Mnatusi hapo Wamunyoro. Kwani Wamunyoro peke yake ndiye alikuwa na koti kubwa? Lazima tuambiane ukweli. Na sisi kama supporters Wamunyoro tutasimama wima.
Wamunyoro ni nini?
Tutakutetea wewe Rigathi Gachagua,
Ndio Wamunyoro tena?
Kabisa.
the commander in chief. 2027 ikifika, majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Nimesikia mtu akisema hapa kuna panya zinajipanga. Hatukajakataa, ni panya zinajipanga. Wakati tulikuwa na support ya Azimio, walisema Ruto na panya zake wanajipanga. Saa hizi panya zinajipanga kuja kutoa William Samoei Ruto kwa kiti.
Kuvalisha paka kengele.
Wacha sijipange, sikimaliza Ruto hata yeye mwenyewe hatakuwa na sauti ya kuongea.
Kuvalisha paka kengele.
Sasa hii wacha apweke pweke tu mahali anapweka pweka. Lakini 2027 ikifika hivi pap, ndio utajua hizo panya zilikuwa wanadamu na walikuwa wanajipanga vyema.
Ni raia. Hey.
Mimi nataka kuambia viongozi kama akina George Natembeya, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, wachane na hizi mungurumo za watu wenye hawapigi kura hapa.
Yeah. Yeah. Hey.
Hawana ID.
Ukiwaangalia wengi wao hawana kura, ndio wanasema Ruto 10 bila break.
Wewe ndio umesema.
Sisi tunataka kusema hivi, kwanza huyu mwenyewe hana kura.
Nayo.
Nani?
Hana kura, hana ID. So bwana Speaker, mimi nataka kusema hivi.
Order.
Hiyo ni ya pikipiki.
Amesema hatuna kura.
Mimi nataka kusema hivi, hauna kura.
Ile ni ya pikipiki.
Hiyo ni ya pikipiki. Wana license ya pikipiki ndio unatuambia hapa.
Kura ya pikipiki.
Mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi, bwana Speaker. Story ya William Samoei Ruto, tumechoka na yeye.
Nani huyo?
Ametenga ya kutosha. Nikifika 2027
Sema wewe.
tumechoka na William Samoei Ruto.
Kabisa.
Tumechoka na William Samoei Ruto.
Kabisa.
2027 jipange uende nyumbani.
Natembea anaingia. Swali, swali, swali. Hatutaki swali.
Uliza swali.
Swali kwake.
Wacha aulize swali. Mimi nimemwalau. Niko na masaa yangu. Wacha aulize.
I'm not a, mimi si mtu wa kamera.
Uliza swali baba.
Acha nina haki ya kuuliza. Okay.
Kuja mbele ya media. Kuja mbele ya media, my friend.
Haya, nyamaza bwana, ongea.
Nina haki ya kuonekana na kutoonekana. Sawa, nimeamua sitaonekana, but swali itasikika. Now this is my question. Kulingana venye umeongea, wewe ni Wamunyoro Express. Very nice. Na umecastigate serikali, sawa. Lakini kwa maongezi yako Haujatupatia masuala ambayo Ruto amefanya mabaya ambayo Wamunyoro anakuja kurekebisha, ndio kesho maisha yako yakuwe mazuri, tusimame na Wamunyoro.
Haya, shukrani sana. Mimi nataka kusema hivi. Ati ni nini Ruto amefanya yenye Wamunyoro atakuja kufanya?
Promise bottom up, lakini
Mimi nataka kuambia ndugu yangu hivi. Wakati Ruto alikuwa kwa hii uwanja pale, akikuja kukata hii mti yetu, alituambia maisha ya mtu wa bodaboda atatoka kwa mtu wa bodaboda aende pale juu.
Mimi nimesema kurekebisha.
Niambie kwa cabinet secretary ya William Samoei Ruto, ni nani mtu wa bodaboda ako kwa cabinet ya William Samoei Ruto?
Swali yangu ni nini anakuja kurekebisha?
Ya pili, tulia bro ni kujibu. Ya pili, William Ruto alisema sisi kama mahasela tutafaidika, lakini kwa saizi yule mtu ako kwa payslip, payslip yake imefinywa na William Samoei Ruto.
Answer the question.
Na ni hasela. Hasela mgani unakuja kufinya mtu mwenye anapata shilingi 5,000, wewe unapata mamilioni, unafinya huyu mtu. Kwa nyumba yake, familia yake haipati chakula.
Na hiyo nyumba hajaonyeshwa.
Watoto wake hawaendi shule. Unatuambia unatukata pesa, unatujengea nyumba, affordable housing. Hiyo nyumba ni nani mtoto wa chini amepata hiyo nyumba?
Huyu hawezi afford.
Bwana, lazima hiyo Wamunyoro Express ikikuja, kitu ya kwanza William Ruto tunamweka ndani aturudishie pesa yenye ametuibia ya house levy, lazima atupee.
Swali kwa hapa.
Sitaki swali lingine.
Haujajibu swali, haujajibu swali.
Amekataa toka nje ya floor.
Bwana, mimi nikikataa niko na time yangu.
Hajajibu swali langu.
Niko na time yangu nikitaka
Hajajibu swali langu.
wewe uende unajua maisha yangu.
Hajajibu swali langu.
Bwana Spika, mimi nataka kusema hivi.
Ame criticize.
Hao watu wenye wako hapa wanasema Ruto bila 10 bila breaks. Wanasema sababu Raila ako hapa anakula vizuri. Wacha Raila atoke kwa hiyo broad based government ndio utajua hujui.
That is how we know.
Watatoka bila suruali.
You are not answering the question.
Bila suruali. Saa hii mmetoa suruali, mmekaa bila suruali huko sababu ya Raila. Wacha atoke nje mtajua mjui. Bwana Spika, nikimalizia nataka kusema hivi. Nikimalizia Bwana Spika, nataka kusema hivi. Mambo ya Sifuna, Bwana Spika. Mambo ya Sifuna inaonyesha vizuri kabisa. Bwana sutulie, kama hutaki kupiga kelele uende kwa nyumba yako. Bwana Spika, mimi nataka kumalizia story ya Sifuna. Bwana Spika, Sifuna akiongea ni kama ODM imeongea. Na Sifuna akiongea ni Raila ameongea. Tuelewane ukweli, tuambiane ukweli.
Hakuna swali.
Bwana Spika,
Order. Order.
Bwana Spika,
Acha Wanjala amalize.
Bwana Spika, Sifuna akiongea ndio Secretary General wa ODM. Sifuna ndio Secretary General wa ODM. Inaonyesha ya kwamba Raila mwenyewe hii kwa hii broad based government yako ndani ameweka mguu mmoja nje, mguu mwingine ndani. Ajui aende wapi, atembelee wapi, aende kwa barabara gani. Raila Amolo Odinga utapasuka msamba. Raila Amolo Odinga utapasuka. Kaa straight venye umekaa straight hiyo miaka yote. Saa hii uko hapa, mara ufuate venye ground inaongea, mara uende ufuate pesa, wacha kufuata pesa Raila Amolo Odinga. Si mambo ati nikiongea Raila Amolo Odinga unaniambia nitoke kwa floor. Wewe ni sio speaker, naweza kaa hapa mpaka speaker nitoke kwa floor. Wewe ni nani? Bwana Speaker, nikimaliza nataka kusema hivi. Siasa ni kuwa na mwelekeo. Raila Amolo Odinga amekosa mwelekeo ya siasa. Na ndio maana ndaisha kisiasa coming 20.